Neno la Bwana. Kama tuko tayari, tuinue mkono tuambie Mungu tuko tayari kusikia kutoka kwako. Ambia Mungu, niko tayari kusikia kutoka kwako. Niko tayari kusikia kutoka kwako. Amen. We thank God because of the word of God and we bless the name of the Lord kwa sababu Mungu anatupenda, anatujali, anatushughulikia. Amen. Na ako tayari kutuzungumzia siku ya leo. Siku ya leo ameandaa mtumishi ambaye atatuzungumzia hili neno ambalo ameweka katika roho yake aseme na wewe. Bwana asifiwe sana. Na wakati hilo neno linakuja, hebu wacha hilo neno likuhudumie. Wacha Mungu azungumze na roho yako, wacha akunenee, na chochote atakacho kukuambia ufanye. Amen. Just like Mary told the people at the Cana of Galilee in that wedding, whatever he tells you to do, do it. Amen. Chochote Mungu atakwambia asubuhi ya leo ufanye, ufanye. Amen. Na ndio maana tunataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Nataka tusimame sote pamoja tumheshimu mtumishi wa Mungu ambaye anakuja kuleta neno la Mungu asubuhi ya leo, na sio mwingine ni Brother Kariuki Henry. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tulisema hapa lazima, hii ni shule, ni kanisa na ni shule. Karibu sana mtumishi. Amen. Amen. Glory to God.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tukae chini. Ni siku ingine njema, tuko katika nyumba ya Bwana ili tukaweze kusikia neno lake. Kwa hivyo kabla tutasikia kwa neno, wacha nitangaze ya kwamba Sunday tuko na food program.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa hapa, tunajua maisha ni magumu. Kwa hivyo kama uko na kitu, hata ikiwa ni 50 bob huyo uko nayo, tafadhali usiende nayo. Tunajua saa hii unga umefika kama 200 hivi. Tunataka kulisha watu wengi, na wakati tulianza hii program tulisema tunataka kufikia watu wengi zaidi na zaidi. Kwa hivyo hiyo 50 yako au hiyo 50 au hiyo 100 yako inasaidia mtu. Kwa hivyo usiende nayo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuhakikishe tumepeana ile kitu tuko nayo. Ikiwa si hivyo utatuma kwa paybill yetu. Na wale ambao wanahitaji hiyo chakula wajiandikishe siku ya leo. Kama hujajiandikisha usinilaumu siku ya Sunday, sababu sitakupatia kama hakuna jina yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tumesikia, hapa tuko pamoja. Kwa hivyo ni adhuhuri njema. Nasema Yesu ni Bwana, nimeokoka. Nimeshukuru Bwana sababu ya kupatiwa hii nafasi kusimama mbele yenu ili nikaweze kupeana neno la Bwana. Naambiwa ukiwa mzazi lazima uonyeshe watoto wako kutega samaki. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wachungaji wazuri hapa, sababu wakati wote wanatuambia kujeni muonyeshe kupeana neno la Bwana. Hatujui siku ya kesho itakuwa namna gani. Pengine hawa pastors wataenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Wakienda ng'ambo, hii kanisa tutafunga? Hatutafunga. Si ndio Bwana wewe? Kwa hivyo lazima kazi ya Bwana iendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio siku ya leo tuko mahali hapa tukaweza kupeana neno la Bwana, sababu tunafunzwa kutega hii samaki. Hatuwezi kaa njaa. Kama hatuwezi kaa njaa, lazima tujifunze. Kwa hivyo ujue siku ya kesho ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue wewe nani siku ya kesho ni wewe, si mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni tukaweze kuomba kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni adhuhuri njema Jehova. Tunainua jina lako Baba na kukushukuru na kusema ni asante. Ni asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni Bwana mwenye nguvu na mwenye uwezo, kwa mfalme. Tunasema Baba, hii neno Jehova likija Jehova mfalme, likaweze Baba kutumia watu wako Jehova Mungu wangu, likaingia ndani yao Jehova mfalme, ili Baba tukaweze Baba kuongea Jehova kuhusu wewe Jehova Mungu wangu. Neno lako Jehova mfalme likaweze Baba kuwa na ufanisi katika mioyo zetu, ili Baba tukaweze Baba kuendelea mbele katika maisha yetu Jehova Mungu wangu. Uinuliwe Jehova na utukuzwe, sababu ni Bwana, katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Tunajua wakati mwingine mipango ya yule mwovu Shetani inakuwa mibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo, siku ya leo tutaenda kujifunza vile Shetani anataka kuiba maisha yetu au vile anataka tukae. Tunajua kazi ya Shetani inakuwa kuiba, kuharibu na kuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajua mipango ambao alikuwa nayo wakati wa Ayubu au Job. Tunajua wakati alikuwa amebarikiwa na Bwana, Shetani alienda kwa Bwana akaweza kwenda kuomba ruhusa. Na wakati alienda kuomba ruhusa, aliambiwa na Mungu, akaambiwa, akaulizwa, umeona mtu wangu au mtu ambaye nimeamini katika duniani? Akasema ndio, nimemuona, lakini ni kwa sababu nimempatia mali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi zote tunajua maneno ya Job, vile alikuwa amemaliziwa vitu yake yote, akaweza hata kubaki bila kitu, lakini akasema atamtumikia Bwana sababu yeye ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui siku ya leo wewe unasema utamwania gani nani, au kuna mtu yoyote ataweza kutoa ushuhuda kwa ajili yako hapa duniani? Tunajua kuna watu wengine wakiambiwa toa ushuhuda yako, watatoa ushuhuda kulingana na vile wewe mbaya. Hakuna yoyote pengine atasema neno moja kukuhusu kama wewe ni mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa akisema kuna mtumishi wangu mmoja ambaye mimi namtambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anatambua Job akiwa kama kijana yake, akiwa kama mwanafunzi wake aliye mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa akitenda kulingana na mapenzi yake Mungu. Alikuwa akitenda yoyote Mungu alikuwa akitaka atende. Kwa hivyo siku ya leo tutaenda kuangalia katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati. Tukijua ati hata Job alikuwa amemaliziwa kila kitu yake, alikuwa akilipwa kitu na ingine. Kwa hivyo hakuangamia hata kidogo. Hata wakati huo kama alikuwa ameangamia, hakuangamia siku zote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaona kama hutafanya hii maagizo ya Bwana, yaani nini itakufuata au utapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajua hapa duniani lazima kuna watu wawili, kuna Mungu na kuna Shetani. Kwa hivyo huwezi ukakataa Shetani na ukatae Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukikataa huu Mungu kutaendaje? Tukifuata huyu Shetani kutaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jibu yako wewe ujiulize mwenyewe, sababu wewe ndio mwenye kukata kauli. Huwezi katiwa kauli na mtu yoyote. Wewe mwenyewe ujikatie kauli, ujue utafuata nani au ni nani ambaye nitakuwa nikiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pale Torati, Kumbukumbu la Torati 28:15. Kumbukumbu la Torati 28:15 inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa usipoangalia au usiposikia sauti ya Bwana au kusikia maagizo yake, utakuwa kupatwa na laana. Usiposikia sauti ya Bwana utakuwa wa kufuatwa na mambo laana, sababu Mungu ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa duniani mahali tuko na wazazi au uko na mzazi, wakati anakwambia fanya kitu na hufanyi, hakika atakuwa kulalamika. Hata Bwana ni hivyo, wakati anatuambia tufanye kulingana na mapenzi yake na tunakataa, naye atakuwa wa kusikia hata hakupendi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata babako mzazi alipokuambia kitu na ukose kukisikia, hata baraka zake hutaipata. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wakati mwingine tunaambia watoto wetu fanyeni hivi na hivi, na wakati wanakataa, hakika utakuwa kukasirika. Pengine utachukua kiboko au fanya kitu kingine ili haistahili kufanyika. Kwa hivyo utakuwa pengine wa kuongea maneno mengi au kulaani mtoto wako. Kwa hivyo tunaona hata Mungu ni hivyo hivyo, sababu anatuambia fanyeni kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Amri zake tuifuate, lakini hatutaki kuzifuata. Tufuate sheria zake. Hata hapa kwetu duniani, hapa kwetu nchini mwetu tuko na sheria.
Sababu tunajua kama hakuna sheria, kila mtu angekuwa akikaa vile anataka. Na ukikaa vile unataka, hakika kutakuwa kwa kuharibika. Sababu utaona kila mtu anafanya chochote. Akienda pale njia, akitaka kuoga kama ile gari yenyewe iko pale atagonga. Lakini sisi wote tunagaidiwa na sheria. Tuko na sheria zile tumewekewa katika hapa nchini mwetu. Hata kwa Mungu ndio tunapatiwa hii Bible, ituguide kwa kila jambo. Kwa hivyo mambo yote ukitaka mazuri, angalia kwa Bible. Tunaambiwa Bible inakuwa na mambo yote, sababu si kama library vile mahali unaenda kwa library sasa unaangalia kitabu, unasoma unasoma inakuboa saa nyingine. Lakini kitabu ya Mungu unaendelea kuisoma, na ukisoma itakupatia mwelekeo mzuri, mwelekeo wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mambo mengi yatakufuata kwa kutosikia sauti ya mzazi. Kama sasa unatafuta kama pesa, hakika pengine utatafuta pesa na hiyo pesa hutakuwa ya kuikula amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikataa kusikia huyu mzazi, kuna ile vitu atanena kwa ajili yako. Kuna matamuzi atanena, na akinena mambo yako haitaendelea mzuri. Utakuwa ukisika pesa na hiyo pesa haitaingia kwa mfuko yako. Pengine utakuwa ukitumia kwa njia zingine ambayo haistahili. Pengine unakuwa mtu wa ukunywa. Hata ukunywa ulikuwa ukijiuliza, ai, na hii mambo ya ukunywa ilianza namna gani? Lakini kutosikia sauti ya mzazi wako. Hata kwa Bwana ukikataa kusikia sauti yake, tutakuwa kuingia kwa vitu ambao sisi wenyewe hatuwezi jua zimetokana na wapi. Na tukiendelea tutaona kuitafuta neno la Bwana, yaani tuendelee kuitafuta neno la Bwana. Tukikosa kuitafuta neno la Bwana hatuwezi endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati unakosa kutafuta hii neno la Bwana, wakati unakataa kutenda kulingana na mapenzi ya Bwana, huwezi endelea mbele. Utakuwa pengine ukifanya kazi yako na sito, hii kazi kwa nini haiendelee mbele? Sababu umekataa sauti Bwana Yesu asifiwe.
Kusikia hii ya Bwana.
Kwa hiyo tunasikia wakati wote, sikia wajibu wako. Na ukisikia hakika utakuwa kubarikiwa na Bwana. Kama ni watoto wako watakuwa wakisoma, watasoma na waendelee mbele. Hata kazi watapata, sababu umesikia maagizo ya Bwana. Utasikia hata sauti ya mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hata ndoa kusimama. Bwana asifiwe. Pengine ndoa yako itakuwa pengine haitasimama sababu umekataa kusikia maneno ya Bwana. Sababu Bwana anatuambia tukae katika njia zake kila wakati. Lakini wakati unatoka katika njia za Bwana tu mara moja tu hivi, pengine hata ndoa yako itaanza kuyumbayumba. Itaanza kuingia na furugu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ukiuliza, tulikuwa tukifurahia wakati tumeoana, lakini saa hii kuko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini kutosikia sauti ya wazazi au kutosikia sauti ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana kusikia sauti ya Bwana kila wakati. Na tukisikia sauti ya Bwana kila wakati, hakika mambo mengi yatakuwa ya kutufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa na maonyo mengine ile tutapitia tukikosa kusikia hii sauti ya Bwana. Katika hiyo Torati, hiyo Torati tu, hiyo 28, ukiruka pale mstari wa 30, utaona vile sasa vile hatuwezi sauti ya Bwana, vile mambo inatokaga mengi na kupitia mambo magumu. Hata shetani atuelekeza katika njia ambayo haistahili sababu ya kukosa kusikia hii sauti yake. Nayo inasema hiyo Torati tu 28 mstari wa 30 mpaka 34 inasema, utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usiikae. Utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako. Usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako utapewa adui zako. Usipate mtu wa kukuokoa. Wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kutamani mchana kutwa, wala hapatakuwa na kitu Katika uwezo wa mkono wako. Matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua. Utaonewa tu na kupondwa chini daima, hata uwe mwenye wazimu kwa nayo macho yako utayaona. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasikia kuna maneno mingi ambayo tutaweza pitia tukikosa kusikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu pale kwa kwanza tulisoma maneno ya mambo au vile shetani anataka ni kutuharibu sisi. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kuna mambo ambayo zitatufuata. Kuna yani tukikosa kusikia sauti ya Bwana au tukikosa kuenda katika njia ambayo Bwana anataka. Tunaambiwa sasa hapa utaposa mke. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia wakati kama huu, hii mambo ndio inaendelea mbele. Sababu saa hii tutaweza kuwa hapa na harusi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunaambiwa na neno la Bwana. Si sisi tunasema, neno la Bwana lisema ati utakuwa na huyo bibi yako au utaoa huyo bibi yako, lakini atakuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize neno, itakuwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si mimi nimesema, ni neno linasema. Itawezekana kweli? Msiri itawezekana ati wewe bibi alafu aende na mtu mwingine? Itawezekana, sababu neno la Bwana linasema. Bwana Yesu asema, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukikosa kusikia hii neno la Bwana, hakika hii mambo itaweza kutufuata. Hizi ni laana ambao zitatufuata sisi wenyewe, sababu utaposa mke, lakini si wewe utakuwa na utalala na yeye. Mume mwingine ataingia saa hii, ataingia kwako. Saa hii nyumba nyingine zimekuwa haina furaha, hata upendo hakuna, kwa sababu yule kijana pengine umeandika, yeye ndiyo mwenye hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kweli au si kweli? Si ni kweli? Saa hii si tunaelekea hapo, ndio tuko saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kisikia watu wengine wakilalamika, wanalalamika sababu hiyo maneno ndio inaendelea. Tuseme kama huyu kijana wa makaa, yule unapenda sana, yeye ndio analeta makaa. Unaambia bibi yako, we hakuna makaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe saa hiyo unachukua simu, we kijana makaa, peleka makaa. Lakini hujui ile kitu kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mambo inaendelea katika hii wakati. Haya, kama ni kijana wa gasi, ndio hao. Ati kwetu hakuna gasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunaambiwa wakati huu ndio hiyo maneno inaendelea katika nchini mwetu. Sababu tuna hii maneno tulikuwa tukisikia zamani kama itafanyika, lakini saa hii ndio inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyumba nyingi zinakuwa haiwezi simama sababu ya mambo ambayo inaendelea mbele. Tunaambiwa hata nyumba tutajenga, lakini hizo nyumba hatutakuwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii tunang'ang'ana, pengine unang'ang'ana, unajenga nyumba yako ya kurent. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hii nyumba yangu ikiisha nitarenti mtu aingie. Lakini huyo mtu akiingia analipa mwezi mmoja, mwezi wa pili halipi. Bwana Yesu asifiwe. Nani anakaa kwa hiyo nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Nani amekaa kwa hiyo nyumba? Ni wewe unakaa? Maureen, ni wewe? Basi unaona sasa hiyo mambo tunaambiwa inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama huyo mtu halipi, kwa hiyo wewe si mwenye nyumba. Tukiendelea katika mashamba yetu, hakika tunafanya hiyo kazi yote ya kulima, kufanya kila kitu, lakini sisi wenyewe hatukuli hiyo mazao yao kitu. Sasa hii tuna kahawa, majani, miraa, lakini zote zinaenda wapi? Zinaenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo ni ukweli, hata hii neno la Mungu vile linasema, na ndio tunaambiwa hii neno la Mungu linaendelea kutuelimisha kila wakati, sababu wakati huu hakika hata kama huko kwetu Murang'a sisi ni walimaji wa kahawa. Wakati wetu tulikuwa tukiona hiyo kahawa ndio inasomesha sisi, ndio tunakula. Lakini wakati ule tulikuwa tukipata pesa kidogo, lakini na pesa mingi zinaenda wapi? Zinaenda ng'ambo. Sababu hiyo kahawa ikichunwa, ile mzuri ni ya ng'ambo, ile mbaya kunyweni nyinyi wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia maneno, sio ni kitu inafanyika. Kama ni majani mletewe ile reject. Ubudhe. Unaona? Kwa hivyo ile mbaya kabisa ndio nyinyi mnaachia mkunywe.
Lakini ile mzuri inapelekwa wapi? Inapelekwa ng'ambo. Hapa gari za miraa zinapita haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka airport kuu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa kupeleka hiyo miraa inapelekwa airport, inapelekwa nani? Watu wengine. Lakini sisi mkae pale mkifanya hiyo kazi yote, lakini wapi? Hamkuli hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuambie Mungu atusaidie, hata sisi tunalima tuwe wa kupata ile kitu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na unaambia ng'ombe wako na punda zako watakuliwa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tunauza ng'ombe. Unasikia kama uko Laikipia, huwezi weka ng'ombe wako nje. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe yako unalala naye pamoja mahali unalala. Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hii hapa hapa kwetu punda walikuliwa punda wangapi? Punda watatu siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni kitu yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa ati kondoo zako hata punda wako utaibiwa au zitakuliwa ukiangalia. Kwa hivyo wewe utaona hii punda yangu imekuliwa mahali hapa, hii ni kichwa punda yangu imekuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekula? Si wewe umekula. Ng'ombe wako ameenda ukiangalia tu. Sababu wewe uko mahali pa nyumba, uko pale kwa nyumba, lakini umeona wezi wamekuja, wameambia wewe twende. Wewe unaangalia tu na macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio tunaambiwa hakika vitu mingi zitatendeka tukiangalia na macho. Kwa hivyo hapa tumeona ati ng'ombe zetu, mashamba zetu zote tutakuwa tukiangalia tu na macho, lakini hatutakuwa tukifurahia. Wataiba mali yako ukiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo ng'ombe wako ataenda tu ukiangalia tu na macho, hata vitu yako ya nyumba. Sababu sasa wakati sasa wezi wataingia kwa nyumba. Wengine wanasikia bunduki ndio hiyo inalia huko nje. Sasa saa hiyo unaingia chini ya kabati. Bwana Yesu asifiwe. Unatosea hapo. Hata ukiwa mnono kama Maureen. Unaingia tu pale, unajifinyilia tu mpaka uingie mahali pale, sababu sasa utauawa sasa ukiona. Si heri mali iende kuliko wewe ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukae katika njia za Bwana. Huyu shetani anatuangamiza. Kwa hivyo ukitaka asikuangamize, fuata Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sababu utakuwa ukikula vitu yako vizuri tu. Utasikia kwa neighbor kumeibiwa. Unasema na sikuwasikia. Sababu wewe umekuwa umelala tu mzuri. Sababu kuna yule anakuguide. Kuna yule ako na uwezo na ako na nguvu kwa kuangalia yeye. Hiyo ingine tunasikia watoto wetu. Watoto wetu wanaandikwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ni wengi sasa wanataka kwenda huko nchi za ng'ambo. Kwa hivyo atakuwa akitumika na watu wengine. Wakati wewe unamhitaji, pengine wewe ni mgonjwa saa hii. Siwezi toka kwa nyumba. Unahitaji huyu mtoto. Lakini huwezi mpata sababu ako mahali amewekwa mahali pale akifanya kazi kwa muhindi. Bwana Yesu asifiwe. Muhindi saa hiyo ukikosa kwenda kwa kazi saa hiyo, Bwana Caleb, kesho ukikosa kwenda kwa kazi ati sababu mtoto wako ni mgonjwa, si utafutwa? Kwa hivyo watoto wetu tunaambiwa tutakuwa tukihitaji, lakini hawatakuwa tusaidia hata kidogo. Sababu kuna yule saa muhindi ameandika kazi, pengine ako ng'ambo, hawezi patikana. Kwa hivyo saa ingine anakusahau wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwa mapenzi yake, amekusahau kwa sababu kwa mahali amewekwa. Kwa hivyo watoto wetu tunawalea ndio, lakini hawezi saidia sisi. Tunawafanyia kila kitu, lakini wakati tunawahitaji hawezi kuja kutusaidia hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wote tufuate hii maagizo ya Bwana, tufuate sheria zake. Tunaambiwa tutafanya kazi kwa bidii, lakini hatutakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tunachoka kila wakati, bali watu wakubwa ndio wanakula pesa zetu. Tukiangalia Kenya yetu saa hii, hakika tutakuwa kufanya kazi. Saa hii wewe mama mboga uko mahali pale, kama mahali pale niko. Kila wiki wakajo ndio hao wanakuja, lete. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnampatia ile kitu, pengine hata huna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio tunaambiwa tutakuwa tukifanya kazi au kazi ile unafanya utafanya, lakini wewe utakuwa na amani. Kuna yule mwingine anaenda kukula, sababu huyo kajo unampatia anaweka kwa mfuko. Wewe unabaki wapi? Unabaki bila kitu ukilia.
Watoto wako hawana kitu ya kukula jioni. Ukiambia mkaji, sina kitu leo, anakuharass. Kwa nini? Hujalipa ushuru. VAT ndio hiyo inapanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa hivyo lazima tujiulize maneno mengine inakuja kwa nini? Lakini tukisikia sauti ya Bwana atakuwa kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ile ingine tunasikia katika yale mambo tunaona kama wakati huu hakuna mvua. Bwana Yesu asifiwe. Pesa hakuna, kazi zimeenda chini. Hiyo ni ugonjwa wa COVID. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ndio hao, mwaka mmoja kwa wanasoma tamu nne. Bwana Yesu asifiwe. Haijawahi fanyika kitu kama hii wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa ndio tunaona tunaendelea kufinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafinyiliwa, tunafinyiliwa, sasa tumefika pale mwisho. Lakini huyu ni mtu ameamini huyu shetani anataka tuangamiza katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Anatuangamiza katika njia ati hatuwezi hata kwenda mbele hata kidogo. Sababu sasa ukiangalia wazazi wengi wanalia saa hii ati shule inafungwa tarehe 27. Hiyo ni tamu ngapi zimeenda? Tamu mbili zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie, ni mtoto utalipia shule au nini utafanya? Kuna nyumba hapo unataka kulipa. Kuna vitu vingine umefaa kufanya, lakini utafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio tunaambiwa ati hata sisi tukikosa kutumainia Mungu au tufanye kulingana na mapenzi yake, hakika vitu vingine zitatupata na tutakuwa wakulia kila wakati. Hiyo ni COVID iko juu. COVID tunaambiwa sasa inaendelea kuendelea mbele. Ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Tulifurahia ati imeisha, lakini sasa tunasikia ati inaendelea mbele. Inaendelea mbele namna gani? Si watu wanataka tukula pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta pesa kwa njia zetu. Sababu sasa mmekataa kuomba Mungu. Na ndio tunaambiwa kila wakati, keseni mkiomba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wakati mnakesha mkiomba, huo shetani hata una nafasi ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisema tukujeni mkesha, tunakuja tukiwa watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafikia hao wengine, si shetani atakuja tu afuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiambiwa kujeni mkesha, wacheni tukuje tuombe ili shetani apate pahali pa kuingilia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuangalie sana, tuone ati kumtumia Mungu au kumtumainia kuna faida kubwa sana kwetu. Tukiangalia sasa tuone vile tunapitia magumu, kufanyishwa na kazi bure. Tukiangalia katika Samueli, kitabu ya Samueli wa kwanza, First Samuel 18. Huyu shetani atakai kutuachia mahali karibu. Anataka kuacha kama tunaisha kabisa. Ukiangalia katika kitabu cha Samueli, First Samuel 18 mstari wake ni wa 25. Hapa tunaona wakati Sauli na Daudi vile walikuwa ikaa. Sauli ukiangalia hapo kutoka mwanzo utaona sasa vile Sauli alikuwa mtu mwenye wivu, alikuwa akisikia wivu kwa sababu ya Daudi, lakini hiyo yote hautaangalia sasa, utaangalia kivyako. Lakini mahali sasa tunataka tuende, mahali muhimu sana vile niko na haja nayo ni mstari wa 25 na 27. Inasema tuanzie pale mstari wa 25. Samueli wa kwanza 18 25 mpaka 27. Alafu inasema First Samuel. Naye mstari wa 25. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahali yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajipatize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, alimpendeza Ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwe mfalme, na siku zilikuwa hazijaisha bado. Basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti watu 200, na Daudi akazileta govi zao wakampa mfalme hesabu kamili, ili awe mkwewe mfalme. Naye Sauli akamuoza Mikali binti yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasikia ni vile Daudi alikuwa akitaka binti ya mfalme Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui sisi wakati tunataka watoto wetu waposwe au waoleke, tunafanya namna gani? Au tunaanza kusema, "Huyu ni mtoto wangu," kama Musiri ako hapa na njiani. Anamsomesa. Anaanza kuhesabu. Nataka ile pesa nisomesa yeye, nilifanya hivi na hivi. Na hesabu nafika milioni 5. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, milioni 5 itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa ndio tunasikia hata Sauli alikuwa namna ile. Hakuwa akitaka Daudi. Ukisoma hapo kwanza, hakuwa akitaka Daudi aoe binti zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sababu hakuwa akitaka binti zake zioleke na Daudi, alifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia tutaona Daudi hafanyiwi kazi mbaya, alifanyishwa kazi mbaya na Sauli ili ampoze bintiye wake mkubwa Merabu. Hapo mbele ukisoma utasikia hivyo. Mpaka akasema, mpaka akamposa kwa Adrieli. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa alimposa hata mpaka kwa mtu mwingine, sababu hataki aoleke na Daudi. Alimposa kwa kijana mwingine anaitwa Adrieli Mmeholathe. Lakini Mikali alimpenda Daudi. Lakini kuna huyu mwingine alikuwa mpenda. Unajua Daudi alikuwa ameambiwa afanye kazi miaka 7. Ukisoma hapo mbele utasikia miaka 7 ili apate binti wa Sauli. Wakati alifanya, akaambiwa fanya ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alifanya kama miaka 14. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alifanya hiyo yote hakupatiwa hata binti wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alifika mahali Sauli akapeana binti wake kwa kijana mwingine. Kama wakati kama saa hii ukitaka kitu kwa mtu anakuelekeza katika njia mingi. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuambia, hebu leta kitu fulani, leta kitu fulani. Kama saa hii watoto wetu wanasoma, wamemaliza masomo. Wakati wamemaliza masomo wanaenda kutafuta kazi. Unaenda pale kwa kampuni, unaambiwa, umekuja. Sasa umekuja, nataka kitambulisho yako ya mamako, hata ya nyanya yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajiuliza, ya nyanya iko na haja gani? Sasa ukiangalia, sasa unaambiwa leta ma certificate. Certificate unazo, unaambiwa kutoka nursery mpaka mahali umefika. Sasa unabeba makaratasi mingi lakini haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi alikuwa akifanyishwa hii kazi yote ili asiwe wa kuoa yule wachana wa Sauli. Kwa hiyo hata saa hii sisi tunafanyishwa kazi zingine za shetani haifai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa unaona unasikia nikwambia hata saa hii pengine binti yako akitaka kuoleka, wewe peana tu binti yako kwa njia ile inastahili. Na upatie sasa, mwambie hata kama hawana mali, endeni mkatafute. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako tu ndio wanataka. Sasa ndio tunaona ati wakati hata kazi yetu inaenda chini, tunaanza kutafuta njia zingine za kutafuta au za kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kukimbia kwa paramazira. Kwa yule mganga ako pale mahali pale. Si unajua mahali kwenu kuna mganga fulani ako mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Unasema wacha nikimbie mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kukwambia enda ukuje na kuku 100 uniletee. Naenda kukwambia enda utafute ndovu lete ile nini yake. Bwana Yesu asifiwe. Utatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio tunasikia Sauli aliambia Daudi aende alete ati govi. Bwana Yesu asifiwe.
Skin. Hebu niambie sasa hizo atapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si kukula atakula nayo ugali asibe. Si kitu atafanya nayo, lakini enda ulete, tuletee hiyo. Lakini nayo Daudi sababu alikuwa ameongozwa na Bwana, alifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Daudi haja yake ilikuwa itaka aende kwa ile Wafilisti auawe, lakini hakuuawa. Kwa hivyo alienda akawakatakata. Eh? Uliona sasa ukipatiwa nguvu na unataka kitu, yaani wakati unataka kitu, wakati unaambia kujeni kesa, unakuja hapa saa 2. Unaona? Sasa Daudi naye alisema ni hiyo tu, wacha nilete. Si hata afadhali akiitisha miguu ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Sababu angekula ugali nayo. Hizi kama kweli pastor, hizi kweli amepeleka wapi? Si unaona hiyo ni kuwaste huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu mingi tunaambiwa na shetani au tufanye, tunaendelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunatumainia huu Bwana, tunaepukana na shetani. Lakini ukimfuata huyu shetani, hakika mambo mengi utaendelea kuifanya ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa hapa Daudi yeye sababu anataka alifanya tu, sababu alijua hata yeye haiwezi mfaidi hata kitu. Kwa hivyo alienda kwa wale wa Filisti. Sasa alikuwa akiwakatakata, akipatiana hiyo vitu aliitishwa, akapelekea Sauli. Lakini wakati Sauli aliona, alishangaa hata yeye. Aliona hii kazi yote imefanyika. Haidhuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipeana mabinti wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona shetani anatuelekeza katika njia mingi kutuambia fanyeni hivi na hivi, lakini yoyote ni ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukituletea huu Bwana, hakika hata vitu vile tutakula kwa amani. Tukiona tutakuwa wa kutafuta mali, lakini hizi mali tutakuwa wa kuzipata kwa njia ambayo inafaa. Kwa hiyo tukiangalia katika kitabu cha Waamuzi, Judges, Waamuzi ni 6 mstari wake hapo ni wa kwanza, 1 mpaka 4. Judges 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nayo inasema, kisa wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi wa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo masimbo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakwea na Waamaleki na hao wana wa Mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa ni Waamuzi. Tunaambiwa ukifanya maovu mbele za Bwana utatiwa kwa mikono miovu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukifanya mambo mabaya, hakika nayo tutakuwa tukifanyiwa maovu, na Bwana naye atakuwa kwa kuwaruhusu maadui zetu ili watufanyie mabaya. Kwa hiyo wana wa Israeli waliwekwa kwa mikono wa Midiani miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utaweza kuwa ukipitia jambo gumu miaka 7. Hebu niambie, unapitia katika shida miaka 7. Kila saa ni shida. Kijaribu kwenda mbele wapi? Kijaribu nini? Wapi? Haiwezekani. Miaka 7 unakuwa ukipitia katika mambo magumu na mambo mazito. Usipotenda kulingana na neno la Bwana, atakuachilia adui zako. Kwa hivyo hapa wana wa Israeli walikuwa wameachiliwa maadui zao, sababu walikosa kusikia neno la Bwana. Hata sisi kuikosa kusikia neno la Bwana, Adui zetu wataachiliwa kwetu. Adui zako ataweka hema kwako ili waweze kukuangamiza. Sasa hapo kwako, hapo hapo karibu na nyumbani mwako, adui yako anakaa hapo. Ukitoka ukienda mahali, adui yako anakuangalia tu, sababu hataki uendelee mbele. Kwa hiyo anataka kukuangamiza kila mahali unaenda. Kama ni mwisho wa mwezi unapata pesa, lakini hiyo pesa hukuli na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wakati sasa unapatia pesa tu namna hiyo. Pengine sasa unaenda kufanya kitu fulani au unafanya leo nitanunua kitu fulani. Lakini ukifika kwa nyumba nakuta mtoto pengine mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hao sasa ni wana wa Israeli wanaangamizwa. Anaachilia Midiani aingie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sasa hapa tunaambiwa Wamidiani waliachiliwa mkono wa Bwana waangamize wana wa Israeli sababu ya kutotii, kwa kutokutia. Kwa hivyo usipotii, Mungu ataachilia adui zako wakuangamize. Kwa hivyo mambo ni mingi ya kuangamiza, ya kutuangamiza sisi wenyewe. Kwa hivyo Wamidiani waliachiliwa kwa wana wa Israeli wakaweza kuangamiza wao. Tunaambiwa hata walitafuta mahali papa sasa pa kukaa hapa karibu na wao ndio waangamiza mzuri. Kwa hivyo wakati sasa tunakataa kutii neno la Bwana, unaona mambo mengine itafanyika kwako kwa nyumba. Pengine utajaribu kuangalia ufanye kitu fulani, pengine kuna kamjengo ulianza mahali fulani unataka kujenga, lakini wakati tu unafika lento, kisema niwekele chuma, kitu fulani inatokea. Nasikia pengine mtoto ndio huyo amefukuzwa shule for good. Kwa nini? Ati amepatikana huko nje akirandaranda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda huko naambiwa hawa watoto walikuja wakafanya strike, wakafuja fuja vioo nini nini. Kwa hivyo hapa tunataka kama 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile mjengo inakaa tu pale pending. Sababu ile pesa unapeleka wapi? Unapeleka pale kwa shule. Kwa hivyo sasa kutotii neno la Bwana linatuangamiza kwa maneno mingi, kwa mambo mengi. Wengine watakuwa kusikia kwa jambo wanataka kufanya. Atafuga, pengine mtu atafuga siku kama 7. Pengine sasa tuseme sawa kama mahali kama hapa. Kuna watu wanasema hiyo kanisa haitaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Pengine hata ni mtu wa hii kanisa, lakini si wa hii kanisa. Unaona mtu anachukua bahasa, anakuja. Anaandika hapo, anatoa kama 500 au 1000. Lakini ile kitu inaombea hiyo bahasa, unasema hiyo kanisa isiendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni vitu vinatendeka. Kama ni harusi mnapanga. Na ndio hata pengine saa nyingine nasemaga, ukitaka kufanya kitu yako usiambie mtu. Fanya la siri, ambia Mungu wako. Sababu pengine utakuwa sema saa kama umejenga mahali. Nasema wacha nifungue nyumba yangu. Niite marafiki zangu. Sasa nasema msini ni rafiki, wewe ni rafiki, karibu hivyo hivyo. Lakini kati wa hao kuna yule atakuja achukue hapa bahasa. Asema Kariuki anataka kufungua nyumba. Hiyo nyumba isifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata makanisa ni hivyo hivyo. Tuna ushuhuda kuona makanisa mengi inafungwa. Inafungwa kwa nini? Sababu pengine kuna mbegu inapandwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiyo kanisa haitaendelea. Huyo mtoto wa mtu fulani hatapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu mingi shetani anatufanyiza, baada ya kukula mema ya nchi tunakula mabofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa katika kitabu cha Zaburi, tukienda Zaburi kuu 24, sababu tunaambiwa vitu yote hapa duniani zote ni zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kuna wengine sana wanakuja kupanda zio mazuri kwetu. Bwana asifiwe. Tukienda Zaburi 24 pale mstari wa kwanza inasema, Psalms 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote zijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa vitu za dunia ni zetu. Sasa hebu niambie, kama unaambiwa nyumba yako utafungua, kuna mtu anapanda kitu pale, usiingie kwa hiyo nyumba. Hiyo ni mali yetu, kwani tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote kilicho hapa nchini kwetu ni chetu. Bwana anasema hivyo. Ati mali yote na vitu zote zilipo duniani zetu. Sisi ni mali ya Bwana na chochote kilicho duniani ni chetu. Kwa hivyo Tumefaa tukae vizuri. Kama ni nyumba yako ukae tu vizuri kabisa. Kusiwe na mtu anakuja kuangamiza wewe. Kusiwe na mtu anapitia kwa kupitia kwa saitani. Sababu saitani nayo ni muongo. Anakuja kuharibu, kuua na kuiba. Kwa hivyo sasa tunaona hii mambo yote tunasoma siku ya leo. Tunaambiwa tutende mema. Tukitenda mema tusikie sauti ya Bwana. Ukiangalia pale inaitwa Mhubiri, tuone Mungu vile alitupatia mali mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia pale Mhubiri 5, tunaambiwa vitu yote ni zetu tukule na amani. Tukiangalia Mhubiri 5 mstari wa 19, ati Mungu alitupatia mali tufurahie, lakini sasa tunafurahia namna gani na vile mambo imekuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19 inasema, tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake. Hiyo ndiyo karama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati kila kitu kilicho hapa duniani ni chetu. Tukule katika, ati Mungu ametupatia mali na ukwasi, rich and wealth. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pengine ukiwa mahali pale kwako, pengine unajaribu kukula kitu mzuri, lakini wapi? Unasema kwanza wacha nijenge kidogo ndio niweze kukula. Lakini tunaambiwa ati riches and wealth ni zetu. Kwa hiyo tukiwa hapa duniani lazima tuitumie vile kunastahili. Tukienda huko mbinguni hatujui kuna kana namna gani. Kwa hiyo ukisikia sana utakula kitu, enda mahali pale ujienjoy. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani atutupisia mambo magumu tusipotia sauti ya Bwana. Lakini tukisikia sauti ya Bwana tutakuwa wakukula mema ya dunia kulingana na kazi ambayo tunafanya. Mali na vitu vyote vilivyo duniani ni zetu. Ni vizuri tufurahie kazi ya mikono yetu bila kujinyima, sababu Mungu ametubariki nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu hizi vitu vyote tumepatiwa, ametubariki nazo ili tuifurahie. Lakini sasa sisi tunakaa tu mahali pale, tunasema hakuna kukula. Kuna mahali tulikuwa tukikaa kabla tujakuja mahali hapa. Kuna mtu alikuwa na magorofa kama 5, manyumba 5 tofauti tofauti. Na hakuna nyumba ilikuwa chini ya ghorofa 2 3. Zilikuwa na magorofa. Huyo mzee kazi yake ni kukunywa soda na keki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hajali, anasema bora tu nikule. Lakini anasema bora ukule na ukuli kitu mzuri. Bwana asifiwe. Kama saa hii sasa ukiwa hapa, sasa msinde pale nikipigwa pale na fubi kila saa. Mpaka wakati mwingine mama jirani alinihurumia. Hii fubi yote. Mwambia sasa lazima tuvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tung'ang'ane. Lakini niking'ang'ana pale ati alafu niende kwa nyumba. Mama lale niweke turungi hapo na kaugali. Hebu angalia. Sasa tunaambiwa mali ile mzuri ni yetu. Tumepatiwa riches and wealth. Kwa hivyo tufurahie hii maisha. Kwa hivyo nikikaa pale kwa fupi, nikifika kwa nyumba, mama wewe tengeneza tu mayai kaugali. Kamaziwa pale niteremshe hiyo fupi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio siku ya kesho nipate nguvu ya kwenda pale ili nikaweza kufanya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukikaa katika njia za Bwana, hakika tutakuwa kufurahia hapa nchini kwetu, hapa duniani. Sababu tunaambiwa kila kitu iliyo hapa duniani ni chetu, si ya watu wengine. Kwa hiyo huko mbinguni kuna za mbinguni za hapa duniani. Kwa hiyo wakati wote tukiwa hapa chini ya dunia tuendelee kufurahia mambo ya hapa duniani. Haya, kwa hivyo usijinyima. Ati unasema hakuna kukula mzuri sababu nataka kumaliza kale ka plot kangu pale. Kula kwanza, hiyo ingine ikuje baadaye.
Ndio upate nguvu. Kama ukuli huwezi pata nguvu ya kufanya ya kutafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiendelea kuangalia, tunaambiwa tukiangalia katika pale Ufunuo tukimalizia, sababu tunaambiwa ya dunia ni yetu, na lazima tukule vitu ambayo ni zetu. Kwa hiyo usijali kama ati ukuli kitu mzuri. Kula. Na ukikula hakika utakuwa wa kuendelea mbele na kupata afya nzuri. Ukiangalia pale Ufunuo, Revelation ni 3:11. 3:11. Mstari wake ni Ufunuo 3:11. Inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe. Ati Bwana anakuja upesi. Kwa hivyo unapatiwa mali yote ya dunia, umepatiwa sheria zile utazifuata na Bwana, lakini wewe unakosa kuzifuata. Lakini Bwana anasema anakuja upesi. Kwa hivyo sababu anakuja upesi, ile taji ambayo uko nayo ifanyise kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu upatiwa na Bwana itumie mzuri, itumie kwa njia ambayo inafaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kukaa katika njia ya utakatifu ili kazi yako isiwe ya bure miaka uliopewa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajua hapa maisha ya hapa duniani, maisha ni miaka michache sana. Kwa hivyo kama wewe ni muimbaji, tuseme hapa kanisani kwetu, endelea kumtumikia huyu Bwana katika njia yako yote, katika mwili wako wote, fanya kazi ya Bwana. Ukiambiana tupatane kwa church wakati fulani tufanye jambo fulani, fanya hiyo kazi, sababu hatujui Bwana atakuja lini. Kwa hivyo Bwana anasema anakuja upesi na taji yake. Kwa hivyo ni vizuri kusikia sauti ya Bwana, kutumikia huyu Bwana, tusiwe wa kuangalia shetani, tuachane na mambo ya shetani, sababu shetani hakuna kitu atakupatia ya muhimu. Lakini tukifanya kazi ya Bwana, hakika tuna taji ambayo tunapatiwa siku za baadaye. Na hiyo yote ndio tunafaa tufanye, sababu Mungu wetu anakuja haraka kwa upesi. Atakupatia nini? Kama unafanya mambo mbaya, atakulipa na nini? Unaambiwa ukipanda kitu baya, hiyo ndio utavuna. Huwezi panda machungwa uvune ndimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote unafanya, fanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Mimi ombi langu ni kusema tuendelee kumtukia huyu Bwana. Tuendelee kufanya kulingana vile Biblia inatuambia. Tufuate maagizo yake. Wakati tuko na huko nje, tuwe kielelezo kizuri katika watu wale tunakaa na wao. Tusiwe wa kufanya ati wakifanya dhambi na sisi tunafurahia dhambi, tunaingia katika hizo dhambi. Tunajua kutenda mema na mabaya. Kwa hiyo ubarikiwe sana Bwana. Tuweze kuamka tukasimame na miguu yetu ili tukaweze kusema ni asante kwa Bwana. Nikiomba wana praise and worship team watuongoza wimbo Tawala Bwana. Waambie Bwana Mungu ni asanti kwa yote, sababu ako na uwezo na ako na nguvu. Kwa hiyo tuendelee kutenda mema, tuendelee kuongozwa na Bwana, tuendelee kuomba Mungu wetu atuwezeshe ili tukaweze kupata hiyo taji ambayo ni taji la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kiendelea kuimba hiyo wimbo, pastor atakuja ili ataweze kupatia baraka.